We do gospel.
Junior. Nikukaribishe tu ndani ya Gospel Fresh, na leo niko na moja kati ya waimbaji ambao wanafanya fresh, lakini pia vile vile ni bonge moja la msumbufu kwenye mitandao ya kijamii. Inakuwaje Mariam?
Safi.
Shwari.
Shwari.
Karibu sana ndani ya Gospel Fresh. Kazi yako ni njema unaoifanya nje ya muziki, lakini pia inaonyesha ama inaonekana kwamba kuna baadhi ya watu wanakuwa kama wanakwazika ama wanakereka na zile message ambazo unazokuwa unazowatumia hususan za private. Unahisi nani na nani ambaye amekublock kwenye gospel?
Sijajua, kwanza huwa sifuatilii sana watu wangapi wamefanya hivyo. Kwa mfano wewe umeniambia leo, wewe umeniblock, kitu ambacho mimi sikuwa nawaza. Saa nyingine naweza nikatuma kitu nisiangalie. Kwanza simu yangu inapokea meseji nyingi sana. Yaani naweza nikakaa ndani ya dakika moja zimeingia meseji 200,000, 300,000. Kwa hiyo sio mtu wa kufuatilia nani ameandika hivi. Yaani labda unipigie WhatsApp ndio unaweza kunipata zaidi kiharaka zaidi. Hata mimi nikagundua kwamba fulani kumbe amenipigia.
Unajisikiaje endapo ukaposti kitu kwenye magrupu wakati kwenye grupu watu wakawa na mada nyingine ambazo wanazozifanya kwa muda huo, na endapo utachezea removed?
Huwa najisikia vibaya na mara nyingi huwa sijui kama wameniblock. Nakuja kugundua baadaye sana. Yaani nikiwa na post kitu au mtu anifuate anipigie ndo nakuja kugundua, kwa sababu simu yangu ina magroup mengi, napokea pesa nyingi, kwa hiyo ni ngumu sana kujua nani kanifanyia kitu gani.
Endapo ukagundua labda mtu amekublock kwenye WhatsApp, ni hatua gani za awali unazoweza ukazifanya?
Huwa sifuatilii kwanza, kwa sababu kesho na kesho kutwa yule mtu atakuwa na kitu chake, lazima atanitafuta tu. Kwa hiyo huwa sijishughulishi sana na yule mtu anayesema ameniblock, si nimekublock unafanya nini, huwa sijishughulishi naye, kwa sababu kesho na kesho kutwa tu atanitafuta.
Silas Mbise kwenye simu yake alikusave akaandika msumbufu, na nikaona kabisa hadi kwenye group akaandika, da, nilikuwa nimekusave msumbufu, leo ndo nimegundua jina lako. Ulihisi vipi? Ulijisikiaje?
Mimi kwanza naona ni sehemu tu ya mtani hata alivyoongea ile kauli, kwa sababu ni mtu ambaye huwa napeleka kazi pale redioni na ananifahamu vizuri. Kwa hiyo ile ilikuwa ni moja tu ya ku